Maana sisi tumenyamaza kimya, hakuna anayefanyaje, anayewajibu. Maana wote tunakubaliana nao. Kwa hiyo wote tunakubali pachafuke, lakini tungewajibu, maanake wangeona kumbe sisi hatuko na hawa ambao wanaweza kutusaidia ni nyinyi, vyombo vya habari. Vipindi vyenu mnaongea, lakini mna watu ambao mnaweza mkawaita wakaja wakaongea, ambao unajua kuna watu wengine wanaaminika. Mimi naweza hapa nyewe wote mlipo, kuna mtu akiongea hapa wote mnamsikiliza eh? Alafu kuna mtu akiongea hapa, yani kila mtu anaendelea na habari zake. Lakini tunatakiwa sasa tueleze vijana.
Kilichotokea Dar, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu hakikutokea Tanga, na kwamba hata watu waliokuwepo Dar wamekuja Tanga wengine kuona kwamba hii ni sehemu ambayo yenye amani, basi tubakie hivyo hivyo kuwa na amani. Kingine ambacho nilikuwa nataka niwashauri ni kwamba kama ulichokisema, viongozi pia wa dini wawepo, lakini hapa hapa kutokana na maongezi haya tuliyoongea, mimi tu nimekuja na youth initiatives ambazo tunaweza tukazifanya bila chochote kile. Kwa mfano hapo nimesema community outreach. Kwa hilo mheshimiwa, naomba yani mnaweza mkatusaidia haraka iwezekanavyo. Wanaweza katokea tu wale viongozi wa pale kituoni wa wapi, wakawa kuna community fulani, hata sisi tunaweza tukazi identify.
Sisi kama wanahabari tumeweza kujipanga kuhakikisha kwamba tunalinda amani katika mkoa wetu wa Tanga, kuelimisha, kwa sababu tumekuwa ni moja kati ya chachu ya kuweza kuelimisha wananchi wa mkoa wa Tanga, lakini pia na maeneo jirani kulinda amani ambayo ipo katika mkoa wa Tanga, na sisi tutahakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo itakwenda kuwafikia wasikilizaji, lakini pia wananchi wa mkoa wetu huu wa Tanga kuweza kulinda amani kama ambavyo ameendelea kusisitiza kamanda wa polisi mkoa huu wa Tanga, swala zima la amani, na ndio swala ambalo linapelekea kuwepo kwa maendeleo mengi ndani ya mkoa wetu huu wa